Kwa sasa amri ya kutotembea ovyo usiku imewekwa na uvaaji wa barakoa ni lazima kwa mtu anapotoka nje ya nyumba yake, huku maduka ya kuuza vileo yakifungwa.
A curfew will be put in place.
Amri ya kutotembea ovyo usiku itawekwa kati ya saa 3 usiku hadi saa 10 alfajiri. Janga hili ni letu sote. Zaidi ya robo milioni ya wananchi wa Afrika Kusini wameambukizwa virusi vya korona, na tunafahamu kuwa maambukizo mengi yamepita bila kutambuliwa. Lakini wakati maambukizi yakiongezeka kwa kiasi kikubwa, ni muhimu kutambua kuwa kiwango cha vifo cha asilimia 1.5 ni miongoni mwa viwango vya chini zaidi duniani ikilinganishwa na wastani wa vifo asilimia 4.4 duniani.
Global average case fatality rate of 4.4%.
Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema marufuku ya vileo ambayo ni amri inayowekwa kwa mara ya pili nchini humo itapunguza mzigo wa kukabili magonjwa katika mfumo wa taifa wa afya. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi 10 zilizoathirika zaidi duniani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Makisio ya serikali kuhusu vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini humo ni 50,000 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Nchini Marekani, hali ya maambukizi yameendelea kusambaa na kufikia zaidi ya watu milioni 3 na vifo zaidi ya 137,000. Kwa mara ya kwanza Jumamosi wiki hii, Rais Donald Trump alionekana amevaa barakoa ikiashiria kuwa anataka kuweka mfano katika afya ya umma wakati huu maambukizo yakisambaa nchini Marekani. Trump alikuwa amevalia barakoa nyeusi wakati alipotembelea hospitali ya kijeshi ya Walter Reed nje ya Washington kukutana na majeruhi wa zamani wa kijeshi. Kuvaa barakoa kwa Trump, ikiwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo, kunatafsiriwa kuwa mbali na kuweka msisitizo katika masuala ya afya, pia ni kujihami na wapinzani wake kisiasa ambao watahoji kiongozi huyo kutochukua tahadhari za afya wakati huu wa janga la corona. Marekani inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais Novemba mwaka huu, ambapo Trump anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden.